Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati lile sakata la Bernard Morrison likionekana kupoa, limeibuka tena upya baada ya kaimu katibu mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, Wakili Patrick Simon kunukuliwa akisema klabu hiyo ya Yanga imepeleka jina la Bernard Morrison kwenye orodha ya wachezaji waliowasajili msimu wa 2020-2021, lakini anashangaa kuona TFF imeliondoa jina hilo na kuliacha jina hilo kwenye orodha ya wachezaji wa Simba Sports Club. Wakili huyo amesema wao Yanga walipeleka jina hilo, lakini wenye mamlaka ambao ni TFF wao wameidhinisha acheze katika klabu ya Simba. Amedai kuwa wao Yanga wamelipeleka mbele suala hilo. Kwa taarifa tu ni kuwa limeshafika FIFA. Pia klabu ya Yanga imesema inapeleka pingamizi la usajili wa mchezaji huyo TFF. Haya yote yanakuja baada ya Morrison kushinda kesi ya kimkataba na Yanga, lakini Yanga hawakuridhika na maamuzi ya kamati ya TFF iliyompa uhuru Morrison kusajiliwa na timu yoyote ile. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.